Kwa majina yangu naitwa Mariam Kudra, nimetokea Murieti.
Karibu.
Nimeanza kuabudu hapa toka tarehe 26 mwezi wa 12. Ushuhuda wangu ni ninamshukuru Mungu toka nilipoanza kuabudu hapa. Niliingia hapa nikamwambia Mungu, ninaomba nisitoke kama jinsi nilivyokuja. Hakika nimemwona Mungu kwa viwango vya juu, amenitendea mambo makuu mengi. Jambo langu la kwanza, nilikuja nilikuwa kwenye mapito mengi sana. Lakini namshukuru Mungu, cha kwanza ni amani. Nilikuwa sina amani kwa muda mrefu. Mungu amenipatia amani. Jambo la pili, nilikuwa nina tatizo la sukari. Kila ninapokutana na jambo lolote gumu, nikienda hospitali, kila mara nilikuwa ninalazwa. Lakini toka nilipokanyaga hapa, kwa kweli sijalazwa hata mara moja. Jambo la tatu, nilikuja hapa nikiwa nimenyonyoka nywele utosini.
Nanyonyoka?
Nilikuwa nimenyonyoka nywele utosini, nilikuwa na kipara, picha iko kwenye simu.
Ilikuwa na kipara?
Nilikuwa na kipara baba, nimemuonyesha hata mzee nilivyokuwa namuelezea ushuhuda, nikamuonyesha ile picha.
Sawa.
Nilikuwa nimenyonyoka nywele hapa utosini.
Oh.
Lakini namshangaa Mungu, leo nywele zangu zimejaa kichwa kizima, nachana kama wengine.
Na ulizipiga na picha?
Nina picha, yani na picha wakati nilivyokuwa kabla sijaanza kuabudu hapa.
Si, ndio.
Picha iko kwenye simu baba. Nilikuwa na kipara.
Hata sasa unayo simu hapa, iko nyumbani.
Simu ninayo hapa.
Si twende tukaichukue mimi na wewe.
Nimeenda hospitali, nilienda mpaka KCMC. Wakaniambia labda ni kwa ajili ya tatizo la sukari, wengine wanasema labda ni tatizo la umri, unataka kuota kipara kwa ajili ya umri. Iko kwenye simu baba.
Twende tukachukue. Asante sana. Yaani watoke kipara wanaambiwa ndio umri, washindwe kabisa.
Hii hapa baba, kabla sijaanza kuabudu hapa.
Wow. Na kweli nywele hamna kabisa. Hebu onyesha kwenye hiyo kamera. Wewe fanya hivi ataona huyo jamaa. Kwa mama watu kichwa. Ui. Amen, amen, amen. Kwa hiyo
Wakati nilivyo baada ya kuabudu ziko hivi baba.
baada ya kuabudu Mungu akakufungua, zimeota ziko hivi.
Kabisa baba. Ndio baba, zimejaa kabisa.
Zimejaa na hapa sasa zimejaa naona.
Zimejaa kabisa baba.
Oh. Kweli mtu yeyote ambaye nywele zimeondoka kiajabu ajabu na kupitia ushuhuda huu, na wewe pokea nywele mpya. Unajua afadhali mwanaume anyonyoke nywele. Wanaume huwa nganga hawana shida hiyo, inapendeza. Lakini mama ukiwa kipara, hiyo hatuendi vizuri. Twende mama. Kwa hiyo tayari Mungu akakufungua kwa hilo.
Kabisa baba, nimemwona Mungu kwa viwango vya juu mno.
Amen, amen.
Jambo lingine, nilikuwa na kesi na TANESCO.
Ndio. Na shirika letu hili la umeme Tanzania. Oh. Usilie basi mamangu.
Nilikuwa na kesi na TANESCO nikiwa na mume wangu, lakini mume wangu sasa hivi ametangulia mbele za haki.
Oh.
Kuanzia 2019 mpaka juzi nilivyokuwa naendelea na ibada hapa Januari, ilikuwa ni mwezi huu wa Januari, mwezi wa pili, nikapigiwa simu nikaambiwa, mama, kesi yako tayari imeisha na umeshinda na tunakurudishia yale makato yako yote ambayo tumekukata.
Pole mama. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu maana ni kesi ambayo ilinisumbua muda mrefu kuanzia 2019 mpaka 23.
Oh. Kwani mlitumia umeme bila kulipa kipindi hicho au ni nini? Maana kipindi hicho nachosema miaka hiyo ilikuwa watu tunalipiaga sijui lini huko. Kwenye
Hapa mimi 2006 nilikuwa na nyumba, tulikuwa tunaishi Moshi na mzee, tukauza nyumba moja, tukabaki na nyumba nyingine.
ndio. Sawa.
2019 wakati Rais alivyokuwa Magufuli alivyosema madeni yakusanywe,
Sawa.
kuna jambo ambalo wao walilifanya mimi silijui, wakahamisha deni kwenye ile nyumba ambayo nimeuza, wakahamisha kwenye nyumba ambayo hatujauza.
Haujauza.
Kwa hiyo tukaingia kwenye swala la kusema kwamba jamani, mbona mmeturudishia hii nani?
Deni.
Mmekuja kutuhamishia deni. Wanaondoa mwezi mmoja wanarudisha, wanaondoa mwezi mmoja wanarudisha.
Kwa hiyo ikawa usumbufu muda mrefu.
Kwa hiyo ile jambo lilivyoendelea usumbufu muda mrefu, 2021 mzee wangu akafariki. Hiyo kesi ikiwa bado ipo. Kwa hiyo tukaendelea nayo, wakaja wakakata rufaa, nikaenda mpaka Dar es Salaam nikiwa peke yangu, lakini nimemuona Mungu kwa viwango vya juu
Mungu amekutetea leo, kesi hamna kama ulivyosema.
kabisa kabisa. Na siku ya jana nilikuwa Moshi, yale maombi baba uliosema pokeeni furaha.
Ndio.
Nilikuwa TANESCO, yani nikapokea furaha, wakaniambia mama, tumekurudishia token zako zote na tunakuhamishia unit zako zote nyumbani kwako Arusha.
Wow. Mpe Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo pia unaishukuru serikali kwa sababu imesimamia haki na wakakupa haki yako.
Kabisa kabisa baba.
Kwa hiyo Mungu ni mwema sana.
Pia ninamshukuru Mungu, nimemuona Mungu toka nilivyoanza kuabudu hapa.
Ndio.
Nilimwambia Mungu, masikio yangu sitaki tena kusikia habari za kuumiza moyo wangu. Ninataka habari za furaha.
Oh.
Kwa kweli nimemuona Mungu, maana nina kazi ambayo naifanya Karatu kuanzia ile Januari.
Sawa.
Yaani baba, ni kazi ya ujenzi nimefanya kwa njia rahisi.
Amen.
Watu pale wanashangaa, wanasema huyu mama si yule aliyefiwa na mume wake? Mtu tajiri mmoja anasema, mbona mimi nilikuwa nimeshaandaa hela kununua ile eneo la huyu mama. Huyu mama amepata wapi hela?
Na sasa anajenga.
Yaani nimemshangaa Mungu, maanake ujenzi nimeufanya kwa njia rahisi na umeenda kwa namna ambavyo hata mimi siamini baba. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata katika eneo la uchumi.
Hongera sana. Amen. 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 Barikiwe sana. Wow. Mungu akubariki sana.